Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin.
Amin.
Ya Rabbi, kwa baraka Qur'an Tuongezee imani ya Rabbi.
Amin. Amin.
Tuondolee mitihani, utuingize peponi ya Allah.
Amin.
Ulisema niombeni ya Rabbi, Majibu yapo jirani ya Allah.
Amin. Amin.
Twakuomba ya Mannan, Ibariki Tanzania ya Rabbi.
Amin. Amin.
Idumu kwetu amani ya Rabbi.
Amin.
Isitoweke nchini ya Allah.
Amin.
Vazi letu la thamani ya Allah, Lisije likapotea ya Rabbi.
Amin. Amin.
Amani tuithamini ya Rabbi, Isije ikapotea ya Rabbi.
Amin. Amin.
Waja wako tuauni ya Rabbi, Tupate kuendelea ya Rabbi.
Amin. Amin.
Wenzetu waililia ya Allah, Amani kuwafikia ya Allah.
Amin. Amin.
Pande nyingi za dunia ya Rabbi, Wapelekee amani ya Rabbi.
Amin. Amin.
Na rais wetu Jamil, Rais wetu Jamil, John Pombe Magufuli, Mkunjulie yake hali ya Rabbi, Asipate mitihani ya Allah.
Amin. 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 Amin.
Uongozi wa halali ya Rabbi, Azidi kuutumikia ya Rabbi.
Amin. Amin.
Uongozi wa halali ya Rabbi, Azidi kuutumikia ya Allah.
Amin. Amin.
Na viongozi wetu wa kiserikali na wa kidini, Mwenyezi Mungu wafanye wepesi, uwape umri mrefu, Uwakinge na hasad na husda za watu, Uwafungulie, Uwape kila lilokuwa la kheri.
Amin. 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 Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Naitwa Sharifat Haitham Hamisi Mshauri, napatikana Yombo Machimbo, mwisho wa lami, Dar es Salaam, Tanzania. Napenda kuwataarifu kuwa tarehe 16 mwezi wa 8 2020 kutakuwa na kongamano kubwa la dua litakaloongozwa na mimi mwenyewe, litakalofanyika katika ukumbi wa Lamada kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Litahusisha mafunzo ya kuwalea na kuwasaidia na kuwaangalia mayatima. Pia kutakuwa na dua ya kuiombea nchi na rais wetu John Pombe Magufuli, na kila mmoja atakayehudhuria atafanyiwa dua insha Allah. Rais John Pombe Magufuli, kitu ambacho kilichonigusa ni kile alichosema kuhusiana na korona. Watu tuendelee kufanya kazi zetu. Korona imeletwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiumba korona na watu mbona wanaendelea kufanya kazi zao. Na Mwenyezi Mungu afanye wepesi ugonjwa huu uweze kuondoka inshallah. Kwa Watanzania ambao watahitaji kufika katika kongamano langu, tiketi zinapatikana sehemu hizi: Radio Sauti ya Qur'an na katika kituo changu, na namba ni 0716 34 32 13 73, 0716 32 13 73 au 0675 34 04 25. Na zinapatikana Vingunguti 0716 18 45 20 kwa Kwengwegu. Sehemu hizo ndio zinapatikana tiketi.
Tukizungumzia kongamano ambalo umeliandaa, hili kongamano linawahusu Waislamu au na wasiokuwa Waislamu?
Linawahusu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wote kwa ujumla wanakaribishwa. Kongamano hilo nitashirikiana na mayatima na mashekhe wa aina mbalimbali. Nitashirikiana na shekhe wa mkoa Sheikh Alhad Musa Salum na mashekhe mbalimbali watakuwepo, Sheikh Hilal Kipojeo, Sheikh Walidi na mashekhe wengine nitashirikiana nao. Kilichonisukuma niweke kiingilio.
Mayatima walikuja watano katika ofisi yangu, wakaniomba niwaambie wazazi wangu waje kuishi na mimi, wakae na mimi. Nilihuzunika sana na nikalia kwa uchungu mkubwa, kwa sababu sikuwa naweza kumchukua mtoto mmoja halafu wengine niwaache. Ndipo nikapata wazo la kuweka kiingilio na kufanya kongamano la dua katika ukumbi wa Lamada. VIP ni shilingi 20,000 na kawaida ni shilingi 10,000.
Huyu mtoto kwa kweli ana mambo makubwa haswa katika dua zake. Allah amemfungulia sana, na tumeona kwa sababu yeye mwenyewe amekuwa akililia sana, akilazimisha sana kufanyike kongamano la dua katika ukumbi wowote utafutwe. Tukaona ni vema tufanye maandalizi aweze kufanyiwa kongamano katika ukumbi wa Lamada. Lakini mimi ni waase sana wale ambao wanahitajika kuja katika dua, kama jinsi alivyokuwa ameulizwa swali kwamba ni kina nani wanatakiwa katika dua. Wanaotakiwa kuja kuombewa dua ni Waislamu, Wakristo, hata wasiokuwa na dini pia wanalazimika kuhudhuria katika dua. Lakini vile vile kijana huyu amekuwa ni makubuli sana katika dua zake. Dua zake zimekuwa ni zenye kukubaliwa, ukizingatia kwanza ni mtoto mdogo, alafu pili bado hajaanza kufanya dhambi, alafu jambo la tatu Mwenyezi Mungu amemchagua rasmi kwa ajili ya kufanya kazi yake ya dini. Na jambo lingine la mwisho ambalo ninajaribu kuwasisitiza watu katika jambo la Lamada, kwanza watu wafanye jitihada kuja katika dua, lakini jambo la pili, wanapokuja katika dua waje kwa nia ya kwamba tunakuja kutengenekewa mambo yetu, kwa sababu huyu mtoto Allah namna alivyomjaalia visa vyake ni vingi sana, amefanya mambo makubwa na kila aliyekutana naye alhamdulillah haachi kupiga simu na kusema kwamba jambo langu limetengenea. Wapo watu walioachika katika ndoa zao, kawafanyia dua na mpaka hivi leo wamerudi katika ndoa zao. Wapo waliokimbiwa na waume zao na wake zao mpaka leo wamerudi katika ndoa zao. Wapo waliokuwa wamefukuzwa kazi, hivi sasa hivi wapo makazini. Dua zake kama vile maskhara, anaweza akasema tu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana, akakupa labda na maji kidogo, akakwambia katumia haya maji. Wallahi zinakuwa ni mustajaba sana dua zake. Hivyo tunategemea kwamba wote watakaokuja katika dua zake, kutakuwa na dua mbalimbali, kutakuwa na visomo, na viitikio, na kutakuwa kuna dua za kuitikia, kutakuwa kuna dua za viitikio, na vile vile kutakuwa kuna mambo mengi, kwa sababu kuanzia saa 4 ya asubuhi mpaka saa 12 jioni, maana yake atatupatia mambo mengi, mawaidha pamoja na dua. Njoo na familia yako, watoto wako, kama ni mke njoo na mumeo, kama ni mume njoo na mkeo. Basi ninaamini utakuja kustafidi na utapata amani. Na wallahi kama kuna wachawi wanakusumbua, washirikina, wanga wanaokuletea tabu, siku hiyo njoo, tia nia, mwambie Mungu, ninataka wanga wote uwateketeze, wachawi wote waangamize wanaonisumbua mimi. Inawezekana ukaona matukio makubwa baada ya kurudi nyumbani ndani ya takriban siku 7 baada ya kutoka katika dua tu, hesabu siku ya kwanza, ya pili mpaka ya 7, alafu utaona kitakachotokea insha Allah.
Hivi unangoja nini? Wajanja wote mjini wanamiliki viwanja, kasoro wewe tu. Basi ondoa shaka, ni muda wako kumiliki kiwanja na Suyut Link Tanzania. Kati ya viwanja 500 vimebaki 300 tu, na huu ndo wakati wa kutimiza ndoto yako. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali. Vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambalale. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja, na unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyut Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0693784910 au 0658993090. Wote mnakaribishwa Suyut Link Tanzania. Timiza ndoto zako.